That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, baada ya msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kurudi na comeback nzuri kwenye game ya muziki Bongo Flava, akiachia ngoma Dodo ambayo mpaka this time ina miezi miwili katika mtandao wa YouTube ikiwa na viewers zaidi ya milioni 6.2 ndani ya miezi miwili tu tangu itoke. Then akaachia ngoma ya Sohot ambayo mpaka this time ina viewers milioni 1.5 katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja na still bado ina trending East Africa na nchini Oman, huku ikiwa ngoma ya kwanza kuweka rekodi ya mauzo kwenye mtandao wa AudioMark ndani ya masaa 24 pindi tu ilipopandishwa kwenye mtandao huo wa AudioMark. Pia ngoma hiyo ya Sohot mpaka this time ndo ngoma ya kwanza kwenye mtandao wa Boomplay. Sasa kutokana na moto ambao msanii Alikiba amerudi nao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wadau mbalimbali wamemtupia sifa kede kede msanii Alikiba kutokana na umahiri wake aliuonesha kwa kumaintain game hii ya muziki wa Bongo Flava kwa miaka 17 akifanya mziki mzuri bila kiki yoyote wala kutumia nguvu nyingi sana, huku akifanya mziki ambao unaishi au sio masikioni mwa watu. Sasa miongoni mwa mastaa ambao wamemsifia msanii Alikiba ni pamoja na mtangazaji lakini pia mwigizaji maarufu kwa jina la Mwijaku ambaye inasemekana ndo msemaji wa Insta. Yeye binafsi amembatiza msanii Alikiba na kumuita kuwa ni nabii wa Bongo Flava kutokana na makubwa aliyoyafanya kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava ndani ya miaka 17 bila kudrop, au sio? Lakini pia waziri wa kilimo anayefahamika kwa jina la Bashe amemwagia sifa kibao msanii Alikiba King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Bana, Waziri Bashe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu kumuhusu msanii Alikiba. Waziri Bashe alianza akisema, "He is one of my favorite artists, ni msanii simple, down to the earth, humble, au sio, creativity. I wish him all of the best. Through mimi, au sio, ni mgonjwa wa hip hop, that's why in my list yupo msanii Roma, Chidbenz, ProfessorJay, Ney na Sugu, but Kiba ni true sign ya msanii anayejua what he takes to be an artist, how to behave, how to act, how to conduct himself. Anaweza kuwa hana mafanikio sana kama wasanii wengine, but huyu jamaa akiendelea hivi ana bright future. Soko halitamchoka, haongezi mashabiki kwa skendo. He is growing, he is glowing, he is fan base kwa mziki na how he conduct himself." Bana, hayo ni maneno ambayo ameyatamka au ameyaandika Waziri Bashe ambaye ni waziri wa kilimo, au sio? Lakini pia we mwenyewe binafsi unaweza ukadrop maoni yako hapa chini kuhusiana na mtu mzima Alikiba na the way ambavyo mziki wake unavyofanya poa kwenye game ya muziki Bongo Flava kwa miaka mingi sana, au sio? Ni jamaa fulani ambaye mziki wake of course umeenda mbali kimataifa, lakini pia ni moja artist ambaye ametoboa kimataifa zaidi bila kutumia Kiingereza. Ni moja artist ambaye anafanya poa kwa kutumia lugha ya Kiswahili, lakini pia mziki wake umepenya mbali zaidi. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia share kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Lakini pia cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.